Familia Kiseke 2023. Karibuni jioni ya leo katika mada hizi, mahusiano yenye uhusiano, ambayo yamejengwa katika kitabu kile cha Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hivyo mahusiano yanajengwa, moja yanajengwa na Mungu na yanajengwa kwa wanadamu. Yakijengwa kwa Mungu ni kwa sababu ya utakatifu. Yeye ni mtakatifu na anakaa mara patakatifu na anakaa na wanaoitwa watakatifu. Yeye aliye mtakatifu huyo ndiye ana uhusiano na Mungu. Na Mungu anatamani maisha ya utakatifu yatawale katika mahusiano ya wanadamu, katika usafi wote wa kimaadili. Isiwe ni kwa sababu ya kumwibia ndio maana unataka kufanya mahusiano naye. Si kwa sababu unataka kumwangamiza unafanya mahusiano naye. Lakini ikiwa kuna mahusiano ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu amekuwa akinena nasi katika mfululizo wa mada hizi ambazo zinakuja kwetu na ukiwa na ukweli huu wa pekee. Mungu na atukuzwe na atubariki sote. Leo tuna sehemu ya kwanza ambayo kesho wakati wa ibada ya Sabato tutakuwa na sehemu ya pili. Na hii sehemu ya kwanza inaenda kukamilisha mduara, lakini sehemu ya pili inakwenda kutanuka kwa nyanja kubwa kabisa, na namna Mungu anavyoweza kufanya taifa hili hadi taifa jingine na bado wakawa na uhusiano na wahusika wakawa na uhusiano na Mungu. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ina kichwa kinachosema kuunganisha mahusiano na uhusiano. Sehemu ya kwanza, kuunganisha mahusiano na uhusiano. Naamini hiyo kwako haiwezi kukuletea shida katika uelewa ndani ya juma hili, siku hizi 10. Uhusiano kwa maana ya upande wa mwanadamu na Mungu, alafu mahusiano kwa maana kati yangu na mwanadamu. Mungu anahusiana katika hali moja moja tu pekee, yeye na muumbaji na kiumbe chake. Lakini mwanadamu anakuwa na mahusiano katika nyanja tofauti. Ikiingia upande wa mke na mume ana mahusiano tofauti. Ikiingia kati ya mzazi na mtoto kuna mahusiano tofauti, yana daraja tofauti tofauti. Ikija yeye na mfanyakazi ni mahusiano tofauti. Ikija yeye na majirani ni mahusiano tofauti. Na hayo mahusiano kadha wa kadha Mungu anajua bila yeye hatuweze kuwa nayo yenye afya. Lakini uhusiano kati yako na Mungu ni mmoja pekee. Na siku zote Mungu anatamani tuweze kufahamu hivyo. Na hivyo sehemu hii ya kwanza kwa muda huu tunaotafakari pamoja nawe, nikukaribishe tunapoanza kwa njia ya sala. Mungu wetu wa mbinguni, nena nasi neno lako kwa uwepo wako na ufundishaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Tujalie kusikia na kuelewa na kuitikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Hapa yuko Mungu na hapa wako mwanamume na mwanamke. Katika kanuni ya kawaida na ni shauku ya Mungu, familia, mke na mume wanaongeza uhusiano wanapopata watoto. Na kwa hiyo anakuwa anaitwa mume na anaitwa baba, anaitwa mke na anaitwa mama. Kwa hiyo mke na mume imeongezeka nafasi ama cheo, baba au mama. Kuna changamoto nyingi kwenye dunia ya leo ambayo imeathirika. Si mara zote wanaweza kuitwa baba au mama.
Inamaanisha ya kwamba si kila aliye katika ndoa atajaliwa kupata mtoto. Kwa hivyo kuitwa baba au mama, ukiacha mtoto wa ku-adopti, Kiswahili wanasema kwa asili, ukiacha ninamchukua mtoto kisheria, si wa kwangu, sio wa kwetu, lakini kwa sheria za nchi zinaruhusu, hana wazazi. Kwa hiyo sheria unamchukua yule mtoto na anakuwa wa kwako ama wanakuwa wa kwako. Kwa hivyo unakuwa baba na mama kwa sababu ya sheria. Hilo linawezekana na ni sahihi pia mbele za Mungu. Kwa changamoto mbalimbali mtu anaweza asipate watoto kwa sababu ya ukuaji akiwa tumboni mwa mama, kwa sababu ya magonjwa tunaweza kupitia maishani, ama kwa sababu ya tabia yangu mbaya, au kwa sababu ya ajali zilizotokea zikaathiri mfumo. Kwa hiyo sababu ziko nyingi ambazo sio rahisi ukimbie moja kwa moja na kusema kwa nini hana mtoto. Na sababu zingine hazitajulikana. Wako watu wameenda hospitalini, wamewacheki na wamegundua madaktari wakisema hawana shida yoyote, alafu bado hawawezi pata mtoto. Huenda ni kwa sababu teknolojia ya kufahamu imeishia pale. Iwe ni kwa njia yoyote ile, ninarudia kusema si wanandoa wote wanaoweza kujaliwa kuwa na watoto, lakini ni vizuri zaidi ikiwa hawatajaliwa hivyo wakaasili watoto, wakaadopti watoto ambao hawakuwazaa. Kwa nini? Kwa sababu usifikiri watoto ni baraka tu kwa waliotoka tumboni kwako, lakini ni baraka hata kama hawakutoka kwako. Kuna mafunzo ya pekee kwa wewe mtu mzima ambayo usingeyapata kama usingekuwa na watoto. Wanakufaidia kufahamu tabia yako kuliko unavyofikiri. Nami nimesoma hilo katika maandiko yaliyovuviwa kwenye kitabu cha Nyumba ya Mwadventista kwamba zile familia ambazo hawana watoto ingelikuwa ni bora zaidi wakaweza kuasili watoto ili wasije wakawa wa binafsi. Niliposoma hicho kitu nilifuatilia kwa makini. Kwa hiyo wakati unahangaika na watoto na malezi na kile, kuna kitu fulani Mungu anawatumia watoto hao kukufundisha juu ya tabia yako. Wewe wakati unamfundisha, lakini kwa na watoto wanakufundisha kama hauna uvumilivu, kuna uvumilivu utahitaji kuwa nao. Katika kujali na kupenda utaona. Na ndio maana unaona Enoch baada ya kupata mtoto wake wa kwanza, Biblia inabadilika katika uandishi. Alipopata mtoto wake wa kwanza alielewa maana pana sana upendo wa Mungu kwake. Na kuanzia hapo Biblia inasema akatembea na Mungu. Mpaka leo anatembea naye. Kwa hivyo kuwa na watoto ni baraka bado, sio mpaka wanaotoka kwenye tumbo lako, lakini hata wale unaowachukua kisheria. Kwa hivyo nikiacha kwa upande wa changamoto ya dunia yetu ambayo tunaweza tusipate watoto, nataka nizungumze sasa, ama ni wa kwako wa kuzaa, ama ni wale unaolea wa ndugu na yeyote, ama ni wale uliowachukua kisheria. Yote hayo Mungu anatutazamia tuunganishe uhusiano na mahusiano. Na ndio maana aliandika, alimwambia Musa na Musa akaandika kwenye ile Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 28 aliposema Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Fungu linaendelea baada ya pale, lakini limeanzaje? Akawabarikia akasema zaeni. Nini uzazi? Tafsiri yake ni baraka. Na kama ni baraka, sio ujira. Baraka tafsiri yake katika lugha ya Kiebrania ni kitu unachopokea bila kufanyia kazi, na unakipokea chenye kukufaidia wewe kwa ajili ya uhusiano wako na aliyekupatia. Baraka.
Na hivyo anaposema, kabla hajasema zaeni, andiko linasema akawabariki, ndipo akasema zaeni. Kwa hiyo uzao ama uzazi ni baraka. Sisi sote tulioko hapa ni kwa sababu ya baraka ile. Sisi sote tulioko hapa tunaojitambua, lakini hata watoto ambao hawajafikia kuelewa hivyo, ni matokeo ya baraka hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe na mimi hatujawahi tuma barua kwamba Mungu atujalie kuzaliwa huku tuliko na wazazi wale. Hapana. Na Mungu alifanya iwezekane hivyo. Kwa hivyo uzazi ni baraka. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akasema hivi, kwa kuwa kitendo cha kuzaa ni kuongezeka, na kitendo cha kuongezeka ni kuijaza nchi. Chochote kinachoongezeka kinajaza. Kwa hiyo hata kama ni maji kuimina kwenye ndoo, unapoongeza maana yake unajaza. Kwa hivyo kujaza na kuongezeka iko upande mmoja. Lakini angalia anachokieleza, anachoenda nacho, anasema wakati mnaijaza na kuongezeka, muitiishe. Mwingine akisoma asipoangalia anafikiri Mungu anasema tuitishe, kuogofya. Mungu anachosema ifanye hiyo nchi, kwa maana ya hao wanaozaliwa kuwa watiifu. Na hapa ndipo unaona mahusiano na uhusiano wanapaswa waunganishe kwa hawa. Yaani kila anayekuja duniani anatazamiwa awe mtiifu kwa Mungu. Na wanaopewa dhamana hiyo ni wale aliowabariki kuzaa. Akawabariki akasema, zaeni, ongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Hapo akisema sasa anazungumza watawale nini? Vitu vilivyoko duniani. Kwa hivyo kutiisha inatufanya tupate jambo la pili, ya kwamba uzazi ni baraka. Jambo la kwanza. La pili, kuzaa ni baraka yenye wajibu. Kuzaa ni baraka yenye nini? Yenye wajibu. Upi? Kutiisha anayezaliwa. Kwa hiyo hajasema tu ongezekeni kwa njia ya kuzaa, halafu kila mtu ataelewa mwenyewe. Hapana, muwatiishe. Kwa hiyo ni baraka ndiyo, lakini yenye wajibu kwa aliyeipokea baraka hiyo. Baada ya kueleza hapo, kwa hiyo ndio wanaona pale ndipo mwanzo wa kuunganisha, aliyesema akamfanya mtu kwa sura na mfano wake. Halafu sasa anasema mtakapozaa watiisheni. Kumbuka wakati huo haijaingia dhambi bado duniani. Kwa hivyo hata kabla dhambi haijaingia, ilikuwa bado wanaozaliwa hawawezi kuzaliwa wakiwa kama yeye Mungu alivyotaka, ila kutakuwepo na kufundisha hawa watoto waweze kuwa watii. Sasa baada ya dhambi, sio kwamba ameacha, amerudia mara kadhaa. Kwa hivyo ni wakaribisheni namna gani tunaweza kuonekana tumetii, namna ya kuunganisha uhusiano ama mahusiano na uhusiano. Hii ndio ajenda jioni hii ya leo. Kabla hatujaenda zaidi hapo, baada ya kuona uzao ni baraka, halafu ni baraka yenye wajibu, tunahitaji kuona kitu cha pekee pia. Unaposoma ile Zaburi 127 na mstari ule wa 3, Biblia inasema uzao wa tumbo. Ametumia neno moja, tazama wana ndio urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Naomba usikilize vizuri anavyoeleza. Wana ama watoto ni urithi wa nani? Wa Bwana. Anachosema ni nini? Anachosema ni kwamba kila mtoto anayezaliwa akifundishwa kuwa mtiifu, Mungu anamtazamia apate urithi. Na urithi anaozungumza ni urithi wa uzima wa milele.
Halafu akarudia kile alichokisema Mwanzo 1:28, uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu ni zawadi. Nilirudia kufafanua lile neno juu ya baraka. Kwa hiyo ina maana mtu yeyote aliye na watoto asidhani yeye ni mjanja mno ndio maana amepata watoto. Hapana, mtoto yeyote uliye naye ni zawadi. Tafsiri yake, hauna yule mtoto kwa sababu ulimfanyia kazi, unaye kwa sababu umepokea. Na ukitaka ushahidi huo, angalia kitabu kile cha Isaya sura ile ya 8 na mstari wa 18. Na hapo nataka msomaji uweze kusoma ili wasikie pale nabii Isaya anavyoeleza yeye mwenyewe akitambua watoto hao ni wanani. Hebu soma pamoja nami Isaya sura ya 8 na mstari wa 18.
18 anasema, angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli.
Anasema, angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na nani?
Na Bwana.
Hiki ndicho kitu cha msingi usikie. Ni zawadi, ni thawabu. Na ndio hiyo lugha unaiona Ayubu anasema Bwana alitoa na Bwana amefanyaje? Wakati najibu lile swali kwamba kwa nini anasema Bwana alitoa, sio mimi niliyetoa, sio mke wangu aliyetoa. Aliyetoa ni nani? Ni Bwana. Na mtu yeyote akishaelewa hivyo anajua sio mali yake, ni mali aliyetoa. Huwezi pewa zawadi halafu nasema ni mali yangu wakati kuifanyia kazi yoyote. Hiki ndicho kitu ambacho tunafanya kufahamu. Tazama, mimi na watoto wangu niliopewa na Bwana, niliopewa na Bwana. Kwa hivyo hii ndio uelewa wa mtu yeyote anayefahamu watoto sio wa kwetu, tumepokea kutoka kwa Bwana na tunawajibika kuunganisha uhusiano na mahusiano kwao. Maana yake Mungu kwake amfahamu na ajue wanadamu, na hivi ndivyo vinatazamiwa kwa wazazi waweze kukifanya. Kwa hivyo ni uzao wa tumbo, alafu wana ni urithi. Hapo ndipo unazidi ujue kwamba kila mtoto anayekuja duniani, kama ungemuuliza Bwana unamaanisha nini, angekwambia huyo uliyempokea kwenye mikono yako, ninakutazamia nitakapokuja niwe naye katika uzima wa milele. Na unajua watoto wote wanaozaliwa, hakuna mtoto hata kama wazazi wake ni majambazi, hakuna mtoto anayezaliwa akiwa jambazi. Hata kama wazazi ni wacheza muziki, mtoto hazaliwi akiwa mcheza muziki. Hata kama watoto wakizaliwa ni wazazi ni wahuni, malaya, mtoto aliyezaliwa sio muhuni wala sio malaya. Na ni vizuri tuelewe juu ya jambo hili, hakuna anayezaliwa akiwa na hicho unachofikiri ni tabia iliyotoka kwa baba. Siku zote hizo tabia zozote ambazo hazifai amejifunza, na kama ni mbaya na wazazi ni wazuri, amejifunza kwa jamii anayoishi. Na hiki ndicho kitu ambacho tunapaswa kujua. Yeye atapewa chochote alichokikuta kwenye mazingira, kwenye ubongo wake. Kwa hiyo ndio maana kama ni Msukuma, lakini wazazi walipomzaa walikuwa kule Japan, na halafu wakamwacha pale, mtoto atakuwa anafahamu Kijapani na mila na desturi, kama ndiko alikolelewa na kila kitu, atafahamu zaidi habari za Kijapani na yuko tayari kuishi na hizo tamaduni zote, maana ndizo zilizomlea. Kwa hiyo kama amechukuliwa na Wakorea, lakini alikuwa amezaliwa hapa, lakini akachukuliwa na Mkorea, atalelewa kwa sababu wale wanaomlea ni Wakorea, wanajua taratibu na mila na desturi za Kikorea. Kwa hiyo atakuwa ni Mwafrika wa asili ya wazazi wake Tanzania, lakini aina ya maisha yake na anavyoelewa mambo ni kama Mkorea. Kwa hivyo ni kwa nini hazaliwi akiwa hivyo? Anajifunza kutoka kwa hawa anaoishi nao nyumbani, lakini na jamii inayomzunguka. Kwa hivyo hiki ndicho kitu cha msingi kujua. Ndio maana anasema wafundishe kuwa watii, maana hawazaliwi wakiwa watiifu, hapo wanafundishwa kuwa watiifu. Kwa hivyo baada ya kuona ukweli huo, ni vizuri pia tufahamu ya kwamba ni wajibu ambao mtu yeyote akiukwepa una gharama kubwa. Kwa nini una gharama kubwa? Moja, tunasoma vizuri sana kwenye ile Mithali 10 mstari wa kwanza kwamba mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mamaye, na mwana mwenye Hekima ni nini? Furaha ya babaye. Mara nyingi hili linakuwa fungu la kujivunia kwa kina baba. Anaweza akafikiri ya kwamba halina yeye hahusiki. Kwa hiyo anakuambia shauri zako. Akiwa mwenye hekima furaha yangu, akiwa mpumbavu mzigo wako. Sasa Biblia haijawahi kuishia pale. Katika Mithali sura ya 19 na mstari wa 13, hebu soma pamoja nami. Soma pamoja nami hilo andiko. Mithali sura ya 19 mstari wa 13, halisemi tu mzigo ni kwa mama, lakini inaeleza pia kwa baba. Na hiyo aya inaeleza nini? Nitazamia huenda kuna mtu tayari.
Anasema, mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye.
Anasema akiwa mpumbavu kwa baba ni nini? Ni msiba. Akiwa mpumbavu kwa mama ni nini? Ni mzigo. Sasa unajua Biblia haijawahi kumsema baba hana shida katika swala zima la malezi, ila inaeleza ya kwamba akiwa mpumbavu. Nieleze kwanza lugha ya mpumbavu ni nini. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani. Sio mtu ambaye hajui habari ya hesabu, hajui fizikia wala Kiswahili ama jiografia. Sio ujinga wowote ninaweza kuwa nao kwa sababu ya masomo darasani. Biblia inaposema mpumbavu inazungumzia asiye mcha Mungu. Asiye mcha Mungu ndo anajulikana mpumbavu. Na kwa kuwa kumcha Mungu hakuzaliwi, kunafundishwa, kunalelewa. Hii ndio maana lazima tufahamu, kwa sababu Biblia inaeleza hivyo. Kwa hivyo ikiwa atakuwa mpumbavu, kwa mama ni mzigo, kwa baba ni msiba. Mithali sura ya 17 mstari wa 21, alafu uruke usome mstari wa 25. Kuunganisha mahusiano na uhusiano.
17 fungu la 21.
Naam. Anasema
Azae mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe.
usisahau ya kwamba mtoto azaliwa akiwa mpumbavu, ila anamaanisha ukileta mtoto na usiwajibike akawa mpumbavu. Amesema ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani?
Huzuni yake mwenyewe.
Ni kwa huzuni yake mwenyewe.
Wala baba wa mpumbavu hana furaha.
Wala baba wa mpumbavu naye hana nini?
Hana furaha.
Hana furaha. Kwa hiyo ina maana baba na mama wote wana huzuni. Uongo kweli? Kwa hiyo kama wewe umekaa hapo, mtoto wako unasikia ndio mwizi anasumbua huku, huku anasumbua huku kabisa, anasumbua huku. Na wanasema ni wa nani? Baba yake ndio yule. Sidhani huyo baba atakuwa anasema safi na kijana wangu ni mwizi, yani najivunia. Anakuwa na huzuni. Ndio hivyo. Kwa hiyo tabia yoyote mbaya kwa mtoto ni huzuni kwa mzazi. Mstari wa 25.
25 anasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye
Ni huzuni kwa baba yake
na uchungu kwa mamaye aliyemzaa.
na ni uchungu kwa mama aliyemzaa. Na Mungu anapozungumza uchungu anazungumzia maumivu wakati wa kujifungua mtoto. Kwa hiyo sio huzuni wa kawaida, na ameandika hivyo aweze kuelewa. Baadhi yetu tumetoka kwenye familia kama hizo. Ukiwa na kaka yako ama dada yako ambaye hana tabia nzuri, ana tabia mbaya, ni sikitiko kubwa kwa mzazi na inawahusu ninyi wote. Ndio maana Kiswahili kikasema mchuma janga anakula na wawapi? Na wakwao. Kwa hiyo ameenda akachuma janga huko, janga baya, mnakula naye. Na unakulaje naye? Ameenda polisi, mnampelekea chakula, yuko rumande. Mmeenda mahakamani, shughuli zimekaa, mnakula naye. Kama ameiba mahala, mnashangaa hapo mnahusika wote, maana ameshikwa. Unafanyaje? Ukichuma janga mnakula nyumbani. Ndio Waswahili wanaeleza hivi. Sasa kwa wazazi, Biblia inaeleza kabisa ni huzuni, ni uchungu, ni msiba. Hii yote tu ni kueleza kujua, ukizembea katika swala la kumtiisha ni kwa huzuni yako mwenyewe, ni ya baba, ni ya mama. Na kila mtoto unayemuona anazaliwa hana sifa yoyote ya kusema jangili, hana sifa ya kuwa mfisadi. Mtoto hajui ufisadi.
Lakini anapokuwa mfisadi baadaye unasikia rais, unasikia serikali inalalamika mafisadi, mafisadi. Hawajatoka tumboni mwa mama na kwa yule baba wakiwa mafisadi, ila hawakufundishwa, hawajui kuweka mipaka ya mali zao halali na mali za watu wengine. Kwa hivyo wameleta huzuni katika jamii. Hiki ndicho kinachofanyika katika swala zima la malezi likipuuziwa. Anachosema mbingu zinasemaje? Itagharimu wewe mwenyewe kwa uzima wa sasa. Hautakuwa na furaha, utakula janga ulilolichuma. Lakini sehemu ya pili ambayo inaeleza kuna haja ya kuunganisha mahusiano na uhusiano, kwa sababu tumepewa dhamana hiyo. Tusipofanya hivyo, hii ni swala zima la kiroho. Katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 23 na ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 31. Wakati huu Yesu, naomba usome msomaji. Wakati huu Yesu alikuwa na msalaba anaelekea Kalvari, na wanawake walisikitika kwa sababu hukumu ile waliijua sio ya haki. Lakini angalia kile Yesu alichowaambia akiwa na msalaba siku ile. Soma Luka Injili 23 na mstari ule wa 27 hadi 31. Hebu soma.
27 anasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea.
Ndio.
28.
Naam.
Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Akasema, naam, ndio, Jililieni ninyi kwanza, alafu lilieni na watoto wenu.
29.
Aha.
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, Heri waliotasa, na matumbo yasiyozaa, na maziwa yasiyonyonyesha,
Ndio, wanasemaje? Heri waliotasa, wala ambao hawakuzaa, wala ambao hawakunyonyesha. Lile neno heri ndio lile lile la Mwanzo 1:28, akawabarikia. Alafu Yesu anasema siku zinakuja waliopata watoto ndio itakuwa ole, na ambao hawakuwa wamepata watoto hao ndio watu watasema wamebarikiwa. Wale ambao ni tasa, matumbo yao ya kuzaa na maziwa hayakunyonyesha. Yani, kwa nini Yesu anasema hivyo msomaji?
30 anasema, ndipo watakapoanza kuiambia milima, Tuangukieni, na vilima tufunikeni.
Anasema wataiambiaje milima? Ndio, Tufunikeni. Mpaka 31.
31 anasema, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi,
Anasema tenda mambo haya katika mti mbichi,
itakuwaje katika mkavu?
Hii tukio la watu kuambia milima itufunike na miamba ituangukie unalikuta kwenye ule muhuri wa sita wa Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka 17, ambapo wanasema alipofungua muhuri wa sita mbingu zikakunjwa kama ukurasa. Halafu ndipo unaona visiwa vinahama na hiki kinahama, na hilo ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Anasema ndipo majemadari waungwana, matajiri wenye nguvu watakapoikimbilia milima na miamba, akituambia tufunike, tuangukie, maana siku ya hasira yake imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Nini anachokieleza hapa Yesu? Kumbe Yesu wakati anaenda Kalvari ana msalaba, anawaambia wale wakina mama, msinisikitikie mimi, ila wewe mwenyewe mama na watoto wenu. Maana siku inakuja miongoni mwa watakaokimbilia milima na miamba wakitamani waue, sio wale waliokuwa majambazi tu, sio mafisadi peke yake, sio wazinzi wasioamini peke yao, wala sio waabudu sanamu peke yao. Yesu anachosema ni hivi, watakuwemo wazazi. Yaani kitakachowafanya wasimuone na kumlaki ni kwa sababu tu walizaa, halafu hawakutiisha. Kwa nini anasema hivyo? Anasema ikiwa umefanya haya kwa mti mkavu, itakuwaje kwa mti mbichi? Yaani Yesu anasema kwa mti mbichi itakuwaje kwa mti mkavu? Yesu anasema mimi ambaye na tabia hii safi, nimefufua waliokufa, nimeponya waliokuwa wanaugua, nimefanya hiki, nimewalisha watu, nimefundisha neno la Mwokozi la Baba yangu, halafu bado mnasema eti mimi na Baraba, Baraba ndiye afunguliwe ni mwema, halafu mimi ndiye jambazi mbaya. Na waliojibu hoja hiyo ni wanaume na wanawake kwenye ile mahakama.
Yesu anachokisema ni hivi, hao wote wanaume na wanawake walikuwa watoto kwenye mikono ya wazazi wao miaka ya nyuma. Kwa hivyo anachosema Yesu ni hivi, ni makosa ya wazazi wao, hawakuwafundisha, hawakuwatiisha. Kwa hivyo anasema mama, jililieni ninyi na watoto wenu. Maana yake mkiona hiki kinachoendelea, mjue ni matokeo ya upuuziaji wa walezi. Baba zao na mama zao walipuuzia, na sasa wamewacha Waisraeli wasiojua Masihi aliyeahidiwa. Biblia wanayo, hawakuwafundisha, na hao wamepotoka. Leo ni watu wazima, wana watoto na wao na wana ndoa zao, ndio wanaosema Yesu Kristo muondoshe, tuachie Baraba. Siku zinakuja watakaposema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Kila aliye na mtoto, yule mtoto aliyetoka katika kiuno chako sio jambazi yule, sio mvuta sigara, hapana, sio anayetoa rushwa, hamna. Ulipewa ile zawadi ikiwa safi ili wewe ujaze sura na utukufu wa Mungu. Kama hivyo haviwezi kuingia na mbingu zikajua ni uzembe, hautaenda mbinguni. Nikipoteza hiyo nafasi sitaenda mbinguni, si kwa sababu mimi nilikuwa mzinzi, ila nilitelekeza wajibu wa kulea. Hii maana yake ni kusemaje? Usipuuzie kila mtoto uliye naye. Maisha ya hapa duniani ni kama unapita kwenye kituo. Mungu anakutazamia umpitishe. Hii ni shule ya kujua Kalvari. Atakapokuwa mtu mzima aseme na kuitikia habari za Yesu. Lakini hawezi kufanya hivyo, anahitaji anayefundisha. Na kwa sababu hiyo, ni kwa nini afanye hivyo kwa wazazi hao wanaopuuzia? Ni kwa sababu ile zawadi hakuja duniani ili abaki hapa duniani. Ameletwa kupitia wewe kwa ndoa yako na familia yako apate uzima wa milele. Ndio maana alisema wana ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Baada ya kueleza umakini huo, ndio maana aliwaambia wale wanafunzi, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watu kama hao, maana kama wao ni wa ufalme wa mbinguni ni wao. Hajajua tu kubagua hiki na kile, lakini mbingu zinamuona ni raia atakayepata uzima wa milele ikiwa hao wazazi watachukua nafasi yao. Baada ya kueleza ukweli huo, sehemu ya tatu inayofuata ambayo ni vizuri pia kuielewa. Unafanyaje kufikisha hapo? Unafanyaje kufikisha hapo? Biblia inatutaka kuelewa. Inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mithali ngapi unakumbuka? 22 mstari wa ngapi? Wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha miaka yake yote. Ndio fungu inavyoeleza. Kwa hiyo ina maana kazi ya mzazi ni kulea, na unamlea katika njia impasayo. Na hii pia ameisema. Soma pamoja nami katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6, halafu usome mstari wa 4. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 halafu na mstari wa 4. Anaposema njia impasayo,
Anasema
nanyi ndio,
akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Wanalelewa katika adabu ya Bwana na maonyo ya Bwana.
Na hapa ninataka usikie vizuri. Naomba msikize vizuri watu wa Mungu. Biblia haisemi tuwalee katika adabu ya Kisukuma na maonyo ya Kisukuma. Haisemi tuwalee katika adabu ya Kijita na maonyo ya Kijita. Kwa sababu adabu ya Kijita na maonyo ya Kijita, mwanamke hapiki. Mwanaume ndiye afanye nini? Hapiki. Hiyo ni adabu na maonyo ya Bwana. Mnanisikia? Lakini ni adabu na maonyo ya Bwana, mwanaume hapiki. Simu niambie jamani, kama hiyo ni adabu na maonyo ya Bwana. Lakini unaweza ukakomaa nayo kweli. Hapo eti unalea. Mtoto wa kiume hatuteki maji kisimani wakati anaoga na anakunywa. Adabu na maonyo. Natoa tu mfano uone kuna vitu vingine vya ovyo sana tunavyoviwekea mkazo. Vya ovyo tu, vya ovyo. Na viko vingi. Ila amesema kama unataka kumlea mtoto, umlee katika adabu ya Bwana na maonyo ya nani? Ina maana mtoto analelewa kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unaona ile mithali inasema mkamate sana nani? Elimu. Usimwache aende zake, maana yeye ni uzima
wako.
Sasa unajua watu wengi wakiona neno elimu pale wanafikiri ni jiografia, ni Kiswahili, ni kemia, ni physics, ni uinjinia, ni udaktari. Nani alikuambia hayo masomo ni uzima? Hiyo ni tafsiri ya Kiswahili. Ile neno linalozungumza pale ni maelekezo ya Mungu. Ni mafundisho ya neno la Mungu. Sio elimu ya mtaala wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati mbaya viongozi wa elimu wa idara ya elimu wao wanajaribiwa kutumia fungu hilo kutuhamasisha kwenda kujifunza hisabati. Usifanye mzaa huo. Hisabati haimpi mtu uzima wa milele. Hiyo aya haihusiani kabisa na elimu ya primary wala ya sekondari wala ya chuo kikuu. Inahusu elimu ya uzima wa milele. Ndio inayoeleza hiyo. Na hivyo sasa amesema mlee katika adabu na maonyo ya nani? Sasa swali liko hapa, kwani huyu anayelea mtoto ana adabu na maonyo ya Bwana? Angalia jambo hili vizuri, na kwenda kuangalia sasa sifa za anayeitwa mlezi, mwalimu wa mtoto wake, ana sifa gani? Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Hebu soma. Hapa tunataka kuona sifa ya anayelea ambaye anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sikiliza sifa zao.
Anasema, Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Anasemaje? Ndio. Aha. Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote.
Aha. Ndio. Aha. Moyo wako, roho yako, nguvu zako zote, mpende Bwana Mungu wako. Halafu anasema
Fungu la 6 anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
leo Yawe kwenye moyo wako.
Fungu la 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
La 7, wafundishe watoto wako kwa bidii,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
ukiwa umeketi nyumbani,
na utembeapo njiani,
ukiwa unatembea naye njiani, ukiwa umelala Na uondokapo.
na ulalapo, na uondokapo.
Komea kwanza tu hapo. Sikiza e nani?
Israeli hapo ni nani? Ni sisi? Ni sisi kweli? Hebu iweke vizuri hapo. Israeli ni nani? Israeli ni mzazi. Maana amesema sikia e Israeli, sikia e mzazi. Asikie nini? Moja, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye Lile neno ndio lile lile la Mwanzo 1.
moja.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bereshit bara Elohim. Na ndio unaiona pale Bwana Mungu akasema. Hiyo neno Bwana Mungu wetu, Bwana ni Yehova, Yawe kwa Kiebrania. Mungu ni Elohim. Anasema sikiliza, Shama Israeli, Yawe Elohim Ehad. Yawe Elohim Ehad. Ehad ni mmoja, lakini Yawe alafu Elohim, Elohim liko kwenye wingi. Mungu katika wingi, halafu bado ni mmoja. Anachosema nini? Cha kwanza kwa kila mzazi ajue Mungu wetu ni mngapi?
Mmoja.
Aliyejifunua zaidi ya nafsi moja. Na nisikilize vizuri, watu wengi wanasema leo siku hizi kuna shida ya kufahamu Mungu aliyejifunua katika nafsi tatu ambayo Biblia inaeleza Agano la Kale na Agano Jipya. Unaposikia wale wengine ambao paka ni watoto wetu, wengine ni wakina mjomba, wengine ni wakina nani, wanaosema hakuna utatu, hiyo ni ya kipagani, wakati Biblia inaeleza vizuri, inaeleza Elohim, Yawe Elohim alafu Ehad. Na bado ukienda kwenye ile kitabu cha Isaya 1 ule mstari 6 mstari wa 8, anaposema Roma, anasema ni mtume nani na atakayekwenda kwa ajili yetu. Bwana akasema ni mtume nani na atakayekwenda kwa ajili yetu, hasemi kwa ajili yangu. Siku ile tulisoma kwenye ule mnara wa Babeli, wakati Mungu anasema na tushuke tuwachafulie usemi, hasemi na nishuke, ila Bwana akasema na tushuke. Bado utaiona Mwanzo 1 mstari ule wa 26, Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Bado unaona ile Mwanzo sura ya 3 anasema huyu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Halafu bado kuna watu wanasema Mungu ni nafsi moja. Kuanzia Mwanzo nenda kwenye Isaya, na Isaya anaposema yule aliyesema huyo kwamba ni mtume nani aende kwa ajili yetu, Paulo anamtaja kwenye Matendo ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemwambia Isaya, ni mtume aliyekuwa anazungumza pale, sio anamwambia Isaya, lakini anazungumza ndani ya uungu pale, ni mtume nani atakayekwenda kwa ajili yetu, sio Isaya. Na Isaya akasema mimi hapa ni tume. Hii maana yake ni nini? Anayeitwa mlezi wa watoto lazima ajue Mungu wetu ni
mmoja
aliyejifunua katika wingi. Na ukiona mtoto wako anadharau juu hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu, usiseme wachungaji hawafundishi watu. Hapo hajaambiwa mchungaji, ameambiwa mzazi. Na hicho ndicho Yesu alisema, kuna siku atakaposema heri nisingezaa. Na wazazi wengi hawataki kujua Mungu wao, wanataka wafundishwe na mwalimu wa shule ya Sabato ya watoto, wafundishwe na master guide, wafundishwe na mzee wa kanisa, wafundishwe na mchungaji. Yeye hana habari. Nunueni miongozo, hiyo sio kazi yake, lakini ada ya shule anatoa, uniform za shule ananunua, viatu vya shule ananunua, hela ya tuition anatoa. Nenda kwenye sare za vijana hahusiki, kwenye mikutano ya vijana hahusiki, kwa ajili ya kununua miongozo hahusiki. Iko siku lazima utajibu utakapoona mbingu zinakunjwa kama ukurasa, na hautasalimika ikiwa hatutafanya toba ya kweli. Maana anayepaswa kumfundisha huyo mtoto yuko Mungu wetu ni mmoja, ni mzazi wake. Hajaambiwa kanisa litamfundisha, ni mzazi wake. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
Halafu akasema nawe mpende moja kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu yako zote. Na maneno haya yanayokuamuru yashike, yaufunge ndani ya moyo. Ina maana sifa ya pili ni hii: ukishamjua Mungu wetu Yawe Elohim Ehad, ukishajua Mungu ni mmoja aliyejifunua kwenye wingi, anasema mpende basi. Na nini maana ya kupenda? Mkinipenda mtazishika Amri zangu.
amri zangu.
Naomba niambie ndugu zangu wapendwa, hakuna mlezi yeyote atakayefundisha watoto ambaye yeye mwenyewe hana uhusiano na Mungu. Hana. Yeye mwenyewe ajali ibada asubuhi na jioni, atafundisha nini mtoto? Anakwenda kumfundisha nini? Anafundisha nini? Hana maombi, atafundishaje mtoto? Hatembelei, atafundishaje mtoto kutembelea watu? Haendi kusalimia wagonjwa, mtoto atajifunzia wapi? Anajifunzia wapi? Yeye sio mkarimu, anataka watoto wawe wakarimu. Haiwezi tokea hivyo. Haiwezi. Kule nyumbani ni habari ya Bongo Flava na pamoja na Bongo Movie ndizo mnakodoleaga macho muda ule wote wa ibada. Halafu nataka mtoto akitoka kwako ajue Yesu anaokoa. Kweli? Tamthilia, movie. Kwa nini Yesu asiseme iko siku watakaposema heri waliotasa, heri ambao wakuzaa na maziwa ambayo hayakunyonyesha? Kwa nini Yesu asiseme hivyo? Kwa nini? Na ndio maana wanafikia hatua nasikitika, eti unashangaa ikiwepo mikutano ya vijana hawa katika kanisa hili, eti na yeye naye hataki kuhusika, anajikunja eti kanisa lichangie watoto. Na yeye eti sasa kanisa ndio tuchangie watoto wake kwenda kwenye kambi. Utafikiri ulitumwa na kanisa hili kuwazaa. Hii sio haki. Mzazi huyo huyo anatoaga ada mwenyewe. Mzazi huyo huyo anatoa mpaka ile ya hatua mwenyewe. Yaani kwa mambo ya dunia hii anafanya, mambo ya umilele kanisa liwachangie. Ninyi endeleeni ambao mlishapata michango ya namna hiyo. Pastor, kanisa linafanya kwa wale ambao wazazi wao sio waumini. Na mimi nimeshagundua ni wale ambao wazazi wao sio waumini ndio wanakuaga hata mstari wa mbele kutoa kwa ajili ya watoto wao. Vichwa ngumu ni wale wanaoitwa humu ndani ya kanisa. Kwenye michango ya harusi wanatoa kwa ajili ya malezi na mafunzo ambao kanisa limetoa fursa kwa ajili yao, hawana chochote. Ninyi muwalee hapa Kiseke, waleeni wazazi hao. Huwezi kulea ngiri. Ngiri ni ngiri tu. Mungu ametuambia kabisa kila mzazi awajibike na ndiye atakayefundisha. Kwa hiyo anachosema ni nini? Kabla mimi mzazi sijaingia jukumu la kufundisha, anataka tuwe na sifa ngapi? Moja, tunamjua Mungu wetu na tunampenda. Mzazi si mwaminifu kwa mali ya Bwana, kwa zaka na sadaka. Unajua ninyi mnafikiri wanaowafundisha ni wazee wa kanisa na sisi wachungaji. Mwakufundisha mtoto ajue zaka ni nini na inatolewaje ni mzazi. Usipofanya hivyo atafikiri wanaotaka zaka ni viongozi wa kanisa. Ndiyo maana yake. Kama wanatangaza hapa, waumini turudi leo, watoto watakuwa na madarasa yao na wazazi pia tunarudi. Mumeenda kula, watoto wanasikia kama tangazo, unajua. Usifikiri wanalalaga wote. Kama wao wanalalaga, wao wanaelewa. Tena wao wanawauliza walitangazaje leo? Mkishamaliza kula wanakuona wewe Mshahara wa saa unasoma tu. Saa 8, saa 9, saa 10. Kanaelewa? Walitangaza leo waumini wanarudi. Sasa wanakushangaa wewe ni mshiriki au ni mshirikina. Wanaelewa tu vizuri. Kwa hiyo wanajua mzazi wetu ni mshirikina.
Mimi huwa napoangalia watu wanaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Usifikiri ukisema hivi amekuwa Mungu wako. Na mpaka leo hata vijana wa sasa mambo yakiwatinga wanaishia kuomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Na wakati huo baba yake na mama ni washiriki wa Kiseke. Kwa nini hawawezi kusema Mungu wa baba yangu? Wanajua baba hana Mungu, mama huyu hana Mungu ngo, afadhali nibaki na Mungu wa Ibrahimu. Lakini ngoja niwaambie kitu wazazi mlioko hapa pamoja na mimi nikiwemo. Ukiishi maisha ya tabia njema ya imani kwa Mungu wako, hata mtoto akikwama akiwa kule jeshini kwa mujibu wa sheria, akiwa kule chuo kikuu, akiwa kule sekondari, huko vibilisi navyo wapo wanaowashawishi watoto wao, lakini yakimkuta mazito anajua Mungu wa wazazi wake. Hayo unakuta kama ni mama ndiye anavaa vimini, ndiye anaanza kumtengenezea mtoto, anamwekea vihereni vinini vile kichwani kwenye nywele, anafunga vinakaa kama vidhabu, anamsokota vinywele vyake vinakuwa kama majani ya mchaichai. Yaani ndio anaanza kumfundisha mtoto vile Mungu alivyokuumba hafai, hana maana, ngoja nikutengeneze. Ni mama yake. Kwani wale watoto wanajua saruni wale? Ni mama zao ndio wanaosema ndio wako the Rock City. Ndio wamejua jiji la Mwanza sasa. Ni makosa ya wazazi. Wanamfundisha huku wanaishi kwa mfano. Mtoto anajua kwa kuona na anajua kwa kusikia. Lakini ndio hao hawa wanaume wanaowapampu wake zao wavae nguo za ovyo, ndio maisha aliyoona nyumbani kwao. Mshipa wa aibu ulishakatwa na adui shetani. Kwa hiyo mke wake akitembea maziwa yote yako nje. Hapo ndio mwanaume anasema nina mke, utafikiri amemkodi akanyonyeshe dunia ya Kiseke. Lakini ndio maisha aliyotokea. Ndio maana yake tu. Sisemi ya kwamba wanaweza wasibadilike, wanaweza kubadilika kwa sababu na wao wana uchaguzi wao. Unaweza ukalea vizuri mtoto lakini akachagua kuasi. Mimi ninachokisema hapa ni hivi, hata akichagua kuasi, lakini wewe kama mzazi ulimpa fursa ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Eli kwenye ile Samueli ya kwanza sura ya 2, Biblia inasema hivi, Mungu alimlaumu Eli maana hakuchukua wajibu. Na watoto wale walipokufa, na Eli alikufa pamoja nao. Siku moja alimwambia kabisa Samueli, Eli amewaheshimu watoto wao kuliko mimi, mtoto wake kuliko mimi. Nitafanya jambo ambalo kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Kwa hiyo Eli ni mfano wa mzazi aliyetelekeza wajibu, na alikuwa ni kuhani mkuu. Lakini pia kuna watoto ambao wana mfano mzuri wa wazazi ambao hawalaumiwi na mbingu kama Samueli. Lakini Samueli ya kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema Samueli alipozeeka, wale wana wa Israeli wanasema watoto wako ni waovu, hawako kama wewe. Ndio chanzo cha kuleta ajenda tufanyie mfalme kama mataifa mengine. Kwa hiyo Samueli hakuna mahali analaumiwa kwa baadhi ya watoto wako walipokuwa wakorofi, wasio wacha Bwana. Lakini Samueli halaumii popote. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba usije ukafikiri ya kwamba ukilea vizuri na maisha yako mazuri kwamba lazima watoto wako wafate hivyo. Usisahau Mungu anaruhusu uchaguzi kama anavyofanya kwa mtu yeyote. Kwa hivyo wanaweza wachague na Mungu akaheshimu uchaguzi wao, lakini watakuwa wanakumbuka walitufundisha sio tu kwa vinywa, lakini kwa maisha yetu. Walikuwa wazazi wacha Mungu waliomwogopa Mungu na kumpenda Mungu wao. Wanafahamu. Kwa hiyo hata wakipotea hawatasema hatukufundishwa na hatukuongozwa njia. Hiyo ni vizuri kufahamu. Ninachokieleza hapa ni kwamba tuna wajibu wa kufanya, kwa maana ya kwamba Mungu anaweza awawezeshe watoto hao wakafikia utu uzima, wakajua madai ya Kalvari, wakajitoa kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wao.
Na hiyo inajengwa na wazazi wao. Na ndio maana nilizungumza ya kwamba unapochagua mwenzi na unayechagua kike ama huyo ndio unataka umuoe, upate picha pana sana. Kama utaangalia fashion, ujue ndivyo atakavyofundisha watoto wako fashion. Awe ni wa kiume, awe ni wa kike. Mambo ya msingi atayakanyaga, yasiyo ya msingi ndio yatakuwa ya msingi kwake. Kwa hiyo ni vizuri uangalie mbele sana, kwa sababu ukiangalia vinavyoonekana kwa sasa, usiangalie tabia, itakugharimu sana. Kwa hivyo nini kinasema? Soma fungu letu la mwisho, kitabu kile cha Mithali. Soma pamoja nami katika kitabu kile cha Mithali ambapo maandiko matakatifu yanaeleza Mithali 13 mstari wa 22. Kabla haujaenda kaburini, mzazi ulioko hapa, bado tuna nafasi ya kurekebisha maisha yetu. Hata kama huko nyuma uko hujui na maarifa, sisi ni kuungama tu na kutubu, maana sikujua. Lakini kuanzia hapa, hata kama watoto wetu wengine ni wakubwa, wameenda wamekuwa, tumia hata simu, siku ukienda kuwasalimia, fuatilia maisha yao. Kama umeenda kusali kule Magu kwa watoto wako, umeenda kule Shinyanga, umeenda kule Dodoma, umeenda wapi, usiishie tu kula mkate uliopaka siagi halafu na asali na ukaishia kusema Mungu awatunze. Usiishie tu hapo. Nenda hata kanisani, uliza wazee wa kanisa, uliza hata mchungaji, mtoto wangu fulani yuko huku, mimi ndio mama yake, mimi ndio baba yake, yukoje katika uhusiano wake na Mungu? Wakusaidie kujua ili ujue kitu cha kuongezea kwa watoto wako. Kila uliko jitahidi kufuatilia kama watoto wako wanajiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili, na usikate tamaa hata kama hujaona wamebadilika, kwa kuwa wewe uko hai na wao wako hai. Wajibu wako kwa watoto hautakoma mpaka siku wewe umeenda kaburini ama yeye ameenda kaburini. Mungu atajalia juhudi yako kwa kuwa bado uko hai. Kitabu cha Mithali 13 na mstari wa 22, neno la Mungu linasemaje?
Mithali 13:22 anasema, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi,
Unasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi,
na mali ya mkosaji wa akiba kwa mwenye haki.
Huu ndio urithi wanaosema. Naomba usikize vizuri ninapoenda kuhitimisha. Mtu mwema anaacha urithi wa wana wa wanawe. Unasikia vizuri? Wana wa wanawe tunahitaji kwa Kiswahili wajukuu. Ninaomba watu watatu waje hapa. Naomba mtu mzima, niombe baba, niombe mama, niombe baba, niombe kijana, alafu niombe mtoto kidogo wa umri. No, hebu njoo tu hapa. Njoo, njoo, njoo. Fanya haraka kidogo hapa. Naomba mtu mzima, baba mmoja naomba aje hapa. Naomba baba mmoja aje hapa. Alafu naomba dada mmoja. Sogea tu hapa tuweze kumaliza jambo hili. Kuunganisha mahusiano na uhusiano. Alafu na mtoto huyo njoo. Asante sana. Angalia kile kinachozungumzwa hapa ambacho nataka tumalizie nacho jioni ya leo. Asante. Sogea tu hapa. Wewe simama hapa, hapa kabisa. Alafu wewe simama pale. Wewe njoo mtoto, njoo, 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 njoo. Hapa. Biblia inasema mtu mwema anawaachia wana wa wanawe urithi. Huyu tutasema huyu ndiyo baba. Kama ni mwema, mwema ni tabia ya Mungu. Akiwa na tabia, akiwa na Mungu, urithi wake utaenda kwa mtoto. Lakini ngoja uone nguvu ya tabia ya wema ilivyo. Naomba usikize vizuri. Tabia hii itaenda kwa nani? Kwa mtoto. Halafu huyu atakapopata mtoto, ile tabia iliyowekezwa kwa huyu inatoka kwa huyu inaenda kwa, na hii maana yake ni nini? Ina maana huu ndio unaitwa uwekezaji wa tabia. Na anachosema pale ni urithi wa tabia. Mtu mwema anaacha urithi wa vitu viwili: moja, tabia; mbili, mali.
Dunia hii ina vitu vya ajabu sana. Yaani kama wewe ni baba, unapomwelimisha mtoto wako huyu binti, unamsomesha, unafanya hiki na kile, eti akili ya mzazi ni kwamba huyu binti aje anilishe, aje anivalishe, aje anipatie nyumba. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema badala yake huyu kama ni mwema, kama ni nani? Yaani huyu binti yake anapokazana na maisha ya dunia hii, akiteleza kiuchumi akaharibika, anaweza kufikiria wa kwanza anayekuja kumsaidia ni nani? Baba anasema umekwama wapi mwanangu? Nimekwama hapa. Basi chukua hizi milioni 5 uongezee mtaji. Yaani eti wazazi siku hizi wanaona watoto kuwa ndio ATM. Badilisha mawazo hayo, hayatoki kwenye Biblia. Nisikilizeni, badilisha mawazo hayo. Na hakuna kitu kibaya kama mzazi kumweka sawa mtoto wake kiuchumi kwa ajenda aje akamue maziwa. Kuna hatari mbili. Moja, kuna uasi wa mtoto. Akiasi hautapata kikombe cha maziwa. Hatari namba mbili, huenda huyu mtoto akafa, wewe ukawa bado hai. Utaona kama Mungu ana wivu na wewe. Dunia itakubadilikia. Maana ndiye aliyekuwa anarushaga Airtel Money, narusha M-Pesa, narusha hiki na Halotel Pesa. Kwa hiyo sasa amekatika pa, nitaenda wapi jamani? Oh masikini, sasa nitaishije? Hiki na kile. Ndio unajua kibao kimebadilisha. Kilikuwa kinasoma kule nani anaitwa nani, sasa kimeenda Gamboshi. Na unajua inafanyika hivyo, unaishia kuwaona wenye watoto wanaowajali wazazi wao, unajikuta una wivu, una maumivu makali, mwisho unachukia kifo. Kweli ni kichungu, lakini unaona kama Mungu ndiye ana mpango. Ngoja niwaambie, kule kwetu nyumbani kuna msemo unasema omsimu mtole ngogulagala. Msimu ni mshale, mtole ni ule ambao anayewinda ndiye anauaminia. Alafu anasema huu anapotaya kuchukua utumie, anashangaa ndio ulidondoka, ulipotea. Ule unaotegemea ule ni kama kifo kinasema subiri. Kama vile kina timing, kinashangaa kaburini. Na unajua msiba ulizi wazazi, safari hii unataka unanichagulia nani? Unaweza uchanganyikiwe, ile ambayo kwako unaimba siku zote unanyanyua visigino, ewe skuli ya Sabato upazuri, kumbe ni kwa sababu ya jeki ya binti yako. Saa hiyo ni kwenye jeneza unaimba kama una meno. Mtu ambaye ni kibogoyo hataki aonekana na kibogoyo. Unasema huyu mzee alikuwa anaimba mpaka anapiga jeki namna hii, siku hizi imekuwaje? Acha mzaa, mtu aliye mwema, wacha urithi kwa watoto, na ule nguvu ya urithi wa watoto mpaka wajukuu wanaikuta. Yaani ukiona kama kweli ulifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya uchumi, ni pale ambako kama ni viwanja, kama ni maeneo, mpaka mjukuu anakuta na urithi wa babu. Wewe unakufa leo vinaisha vyote. Na ndivyo urithi mpaka wa tabia. Ibrahimu alikaa na Isaka na akakaa na Yakobo. Biblia inasema kwenye ile Waebrania sura ya 11, anasema alikaa mpaka na mjukuu kwenye hema. Nenda uone kwenye ile Mwanzo, uone jinsi ule uzao na urithi wa tabia ulivyosafiri. Mtu akiwa mwema utaiona hiyo tabia mpaka kwa wajukuu. Na mimi nilifuatilia hiyo kitu kwenye Biblia, hata wakati wa Yoshua, unaposikia wakati wa uamuzi mpaka wanaingia kwenye uasi, yani maisha ya imani ya miaka ya kina Yoshua ilitembea mpaka kwa watoto wao rika ile, mpaka kwa wajukuu. Ni baada ya hawa ndipo kingine baadaye ndipo unaona uasi sasa kipindi cha waamuzi, juu mara chini, kwenye mlima mara bondeni, lakini walikuwa waaminifu kuanzia kule cha 1 2 3. Nguvu ya imani, nguvu ya tabia njema, imani ulio nayo hata ukilala leo baba, mpaka wajukuu watakutwa nayo. Na unafanyaje hivyo? Ni namna unavyowekeza kwa mtoto wako, maana huyu akiolewa ana ile imani iliyo hai, lazima watoto wake wataipokea.
KUUNGANISHA mahusiano na uhusiano. Fanya juhudi, haujachelewa. Hata kama wana ndevu, hata kama wana mvi. Sisi tuliokosea tunaishia tu kumwambia Mungu utusamee, maana hatukujua. Na atabariki hata kama ni masaa ya jioni, jua linaenda jioni, vivuli vinakuwa virefu. Usikate tamaa, fanya kinachowezekana. Zungumza nao, kama ni kukiri ulivyokosea, kiri kwao, niliwakosesha. Nilikuwa na dini lakini haikuwa dini ya moyoni. Maisha yetu ya ibada nyumbani hatukuwa tunafanya ibada, ingawa mlikuwa mnakuta sisi tunaitwa Wakristo. Kama tulikuwa tutoe uaminifu wa zaka na sadaka, hatukuwafundisha. Tunaomba mtusamee, naomba unisamee, sikuwa kielelezo kizuri cha imani. Hakuna kitu kinachofanya mtoto wako ayeyuke moyo kujua toba ya kweli kama ile. Na kama ulimtesa na kumsumbua, ulimdhalilisha na kufanyaje, nguvu inayoyeyusha ni toba na toba pekee. Na hiyo ndio njia salama ya kuwa na Mungu wako. Lakini vinginevyo, songa mbele katika yote. Ukipata fursa ya mtoto, uketipo, ulalapo, uondokapo, ufanyapo nini, kwa bidii, usiache. Ufundishaji na mbinu zitatofautiana kadri siku zinavyoenda, lakini una ajenda moja kubwa, kuunganisha uhusiano na mahusiano. Mungu akubariki, akujalie uwe mtu mwema unayeacha urithi kwa wana wa wanao, kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina. Natoa wito leo kwa wazazi na watoto ambao wanasema Mungu tujalie, hata kama nyumbani kwetu hatukuwa na kielezo kizuri, lakini umepata maarifa. Huenda ni upungufu wa mama au baba ama kutokujali kwake, lakini umepata nuru hii na unashukuru, ili uendelee kuwa na uhusiano chanya na baba, chanya na mama. Hata kama walikufanya mabaya, lakini umegundua walifanya hivyo tu kwa sababu hawakujua, hawakufanya kwa makusudi. Moyo wako uweze kulainika. Lakini mzazi ambaye anajua hakuwekeza ilivyostahili, lakini kwa kuwa bado uko hai, hata wale ambao bado wako hai, waliokufa, toba yako inatosha, maana huna mahali pa kuzungumza naye, lakini toba yako inatosha. Acha yale mafundisho ya watu wanaosema umefungwa na bibi na babu. Hakuna kifungo cha aliyekufa. Toba ya kweli na ni ya kweli pekee. Na ni shauku yako, simama pamoja nami jioni hii ya leo. Kwa mara nyingine pia wachungaji wataomba kwa ajili yetu. Mungu atujalie kuunganisha mahusiano na uhusiano. Huko wito mbele yetu pia, huu ni wito wa wazazi ambao wana watoto. Unaweza kawa unafanya vizuri kabisa, lakini unaomba Mungu akujalie jitihada na nia ya dhati ya kutokata tamaa. Unaweza ukawa na mtoto wako ambaye anaonekana kabisa ametanga mbali, usikate tamaa, ana uhuru wa kuchagua. Ni uchaguzi ambao haukufanyi wewe ukome kuendelea kumsaidia. Akichagua njia hii atapata malipo gani? Utaendelea hivyo na shauku yako ya mzazi unayempenda mtoto, hata kama tabia yake ni mbaya. Usikate tamaa. Kama ulivyo na juhudi kwa ajili ya watu wengine kupata uzima wa milele, ni juhudi kiasi gani kwa ajili ya watoto wako mwenyewe? Na kama wako wanaosonga mbele, lakini wewe ndio unajua wanasuasua, unaomba Mungu akuongezee jitihada na nguvu, kuweka kielelezo na nini, na akujalie hivyo. Kama kuna makosa uliwakosesha watoto katika malezi, na pengine ndio tabia wako nayo kama matokeo ya namna nilivyoishi nao, Mungu anatuita kwa sababu toba ya kweli inaanza na hapo. Jioni ya leo, na ni shauku yako mzazi, hebu sogea hapa kwa ajili ya sala, kwamba usonge mbele katika juhudi yako. Na wako watu ambao wanakwenda kubatizwa pia, wakati ya wazazi wanakuja, chukua hatua. Kumbuka kila kitu kinaanza unapokuwa na Mungu. Haya yote hatuwezi kuyafanya bila Mungu. Anza na Mungu uhusiano wako, unganisha uhusiano wako na Mungu kwa njia ya ubatizo. Wewe ambao unanipata kutokea mbali, kadhalika hakuna mjanja anaweza kulea namna hiyo na watoto wakakubali, isipokuwa wewe una Mungu ndani na hujawahi batizwa na una ukweli huu na umejua namna ya kufanya kwa ajili ya watoto wako. Uache ile wanaita legacy kwa wajukuu wako, uache tabia ambayo watajivunia wajukuu wako, walikuwa na babu, walikuwa na bibi yule aliyezaa mama yao ama baba yao, wakutane ile tabia. Acha hiyo legacy. Watu walio wema wanaacha urithi. Na ni shauku yako, Kwa ajili ya ubatizo huo. Wakati wengine wanakwenda kubatizwa na wewe unatamani kufanya hivyo, tembeni tu kwenye jukwaa hili, ni kubwa tu. Njoeni tu kwenye hizi ngazi zilizoko hapa hizi tatu, njoeni tu kwa ajili ya jitihada ya malezi, kwa ajili ya toba ya makosa tuliyoyafanya, kwa ajili ya ujasiri, tusikate tamaa kuendelea kutoa malezi. Mungu aliyetupatia watoto ndiye aliyetupatia somo hili ili tuendelee kumshikilia, na kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi, ili uanze na Mungu, unganisha uhusiano wako na Mungu, na yale mengine yote atatembea na kukufanikisha. Mungu akubariki, na wewe unayesikiliza mtazamaji, akutendee vivyo hivyo sawa sawa na mapenzi yake, na jina lake litukuzwe kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Karibu, karibu kupasta, karibu sehemu hii hapa. Karibuni upande huu hapa. Karibuni wanaokwenda kuomba, simame tu hapo, hata ngazi hiyo inayofuata. Simame hata ngazi hiyo ya chini. Asante. Hata sisi tuliosimama kwa ajili ya baraka hii kubwa ya Bwana, Mungu awabariki, awawezeshe kuwa mashujaa.
Basi kila jicho likiwa limefumbwa, tukiendelea kutafakari ujumbe huo katika jioni ya leo, ninaomba niwakaribishe katika ombi. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Sante kwa ajili ya wema wako katika maisha yetu. Sante kwa kutupatia zawadi ya uhai.
Amen.
Hata leo tumeendelea kuishi mbele zako.
Amen.
Jina lako litukuzwe sana.
Amina.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Maadili yako yametukuka milele na milele.
Amen.
Katika jioni ya leo, mtumishi wako umenena katika midomo yake na umewasilisha ujumbe makini kwa familia za mtaa wa Kiseke na wote wanaokuja kuhudhuria katika mafundisho haya. Ombi letu la jioni ya leo la pekee, Baba, kwanza tumejigundua ya kwamba tumeenda mbali na mapenzi yako katika kuwalea watoto wetu. Tunaomba utusamehe makosa yetu.
Amen.
Tunaomba msamaha. Maovu yetu yamekufikia mbele zako Mungu wa mbinguni, na hivyo tunaomba tuwe radhi sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Kuna mzazi mmoja hapa amefumba macho ambaye anajua hakutenda sawasawa na mapenzi yako, hakutenda sawasawa katika wajibu wake wa malezi. Na kwa sababu wewe umesema waacheni watoto wadogo waje kwako, Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo wanapoendelea kuomba toba mbele zako, nami mtumishi wako ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote waliofika wazazi, Baba kasamehe jioni ya leo.
Amen.
Unapowasamehe Baba, ninaomba wapatie kibali tena machoni pako, wapatie fursa nyingine ya kuanza upya kutengeneza katika malezi ya watoto wao.
Amen.
Jina lako liwe juu yao, tabia yako ikawe juu yao, ili watoto wakaweze kuichukua tabia yako kupitia wazazi.
Amen.
Asante Baba wa mbinguni kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na wazazi. Kwa namna pekee tunawaombea watoto. Baba Mungu wa mbinguni, wasaidie katika utii wao kwa wazazi, wasaidie katika utii wao kwako Mungu uliye baba yao.
Amen.
Endelea kuwakuza katika maarifa, endelea kuwaangazia nuru ya uso wako kutoka mbinguni, ukiwafundisha katika nyayo za neno lako. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nao. Katika jioni ya leo tunalo ombi lingine Katika familia hizi za Kiseke zote ambazo zimefika, ninakuomba kuanzia sasa inapoelekea miisho ya mikutano hii, ninakuomba familia zote ukazipatie uamsho wa pekee wa kiroho.
Amen.
Ninakuomba ukazipatie mabadiliko. Baba, inawezekana. Na kwa namna hiyo tunaomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana kwa uwezo wetu, kwa uwezo wa wazazi peke yao hawawezi. Ninakuomba Bwana uwatengeneze.
Amen.
Ninakuomba uwawezeshe. Ninakuomba uwafanye kuwa walimu bora wa shule inayopatikana katika neno lako. Mtumishi wako amefundisha vizuri. Ninakuomba maneno haya yakazidi kukaa katika mioyo ya wazazi, yakawe ni tafakari usiku na mchana, na mwisho wa siku Mungu, familia zote za Kiseke Bwana zikapate nafasi ya kurithi uzima wa milele.
Amen.
Neema yako yatosha juu yao. Tunaamini ya kwamba mabadiliko yatatokea na kanisa lako litaendelea kujengwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Mchungaji Amos anaendelea kuomba katika jioni ya leo. Kuwa pamoja nasi, utubariki ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele, kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya jioni ya pekee ambayo Bwana umetupatia.
Amen.
Sisi tumesimama mbele yako kama wenzetu walivyosimama mbele ya wafalme. Wewe uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tumekuja kila mmoja akiwa na hitaji lake.
Amen.
Na jioni ya leo tumelisikia neno lako. Neno lako limesomwa katika mioyo yetu. Kila mmoja anapojichunguza anaona ipo sehemu alipopungua. Na hivyo Baba, mimi kama mtumishi wako ninasimama mbele ya watoto wako. Ninaomba toba kwa ajili ya kutano hili. Katika sehemu ambayo Bwana tumepungua, taifa hili tumepungua katika malezi kwa sababu ya maisha na changamoto za dunia hii. Tumetanguliza mbele kazi na majukumu yetu, na hivyo swala la malezi tumeliweka kando. Lakini jioni ya leo Baba umetuita tena kwa rehema zako. Tunaomba Baba utuhuishe tena, utupokee.
Amen.
Tujaze tena Roho wako Mtakatifu ambaye atakuwa ndiye mwalimu daima katika familia zetu. Tunatamani siku moja watoto wetu waseme na baba yako, waseme na baba yetu ambaye ni Baba wa mbinguni.
Amen.
Ninatamani siku moja watoto wangu wasimame wakikuita baba wa baba yao.
Amen.
Ninatamani siku moja familia hii watoto wake wasimame wakisema, baba uko wapi uliyekuwa baba wa mama yetu na baba wa baba yetu.
Amen.
Ninatamani jioni hii Baba, ile familia ambayo wanakuita, maana huenda uhusiano wao ulikuwa umekwenda mbali, maana kwa sababu hawajapata mbaraka wa mtoto. Walidhani ndoa yao ni kwa sababu ya watoto. Lakini jioni ya leo umetufundisha ya kuwa watoto ni mbaraka unaotoka kwako. Lete faraja kwa familia ambazo Baba wamekosa watoto.
Amen.
Na kwa sababu umetupatia njia nyingine ya kuondoa ubinafsi katika nyumba zetu, tufanikishie mpango wa kujipatia watoto hata kwa njia ya sheria.
Amen.
Lakini zaidi Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto ambao kwa sababu ya kutokuwakilishwa vyema wewe katika familia zao wametanga mbali. Ukristo wao umekuwa ni Ukristo wa maigizo, maana baba yake alikuwa ni Mkristo wa maigizo, baba yake mama yake pia alikuwa ni Mkristo wa maigizo. Lakini leo kwa kuwa Baba umetoa rehema tena na nafasi ya kuwa wewe waweza kutupokea, huisha Ukristo wetu miguuni pako.
Amen.
Lakini Baba, ninakusihi kwa namna ya pekee sana kwa ajili ya mama ambaye anasikitika moyoni mwake, anaomba Baba mzigo ulio juu yake, maana alipuuzia malezi ya watoto wake, na leo ameona ya kwamba huenda siku moja anaweza akakosa mbingu kwa sababu ya watoto, na siku moja akalia ya kwamba huenda bora angekuwa tasa. Lakini Baba huyu naye imekuwa ni msiba kwa sababu ya watoto wake, naye anasema ni heri nisingepata wale watoto. Baba leo anaposema anatamani kwenda kusema na familia yake, Kampe kibali kwa familia yake.
Amen.
Kalete mahusiano hayo anapoungama kwa familia yake, kaibebe tena familia ile, maana wanaenda kuanza upya. Wanapoanza upya, tembea pamoja nao. Lakini Baba, ninakusihi kwa namna ya pekee sana, kwa kuwa neno lako limekuja kwa wakati kwetu, tusije tukakataliwa kwa sababu ya watoto. Huenda tuliona ni furaha tu kuzaa watoto na kuwatelekeza. Baba, kwa kuwa leo umetukumbusha wajibu wetu, tupeleke sasa tukawafundishe ya kuwa yupo Bwana ambaye tunamtegemea katika maisha yetu. Malezi na urithi wa pekee tutakaouacha kwa watoto ikawe ni jina lako. Watoto wetu wakatambue ya kwamba lipo jina la kulitegemea katika kila nyakati katika maisha yao.
Amen.
Ziwe nyakati mbaya wakatambue yupo Mungu. Ziwe nyakati nzuri wakatambue yupo Mungu. Ziwe nyakati njema bado wakatambue ya kwamba yupo Mungu anayepaswa kumtegemea.
Amen.
Na hivyo jina hilo tukaliweke katika mioyo ya watoto wetu.
Amen.
Maana umetuambia kila tuketipo, tutembeapo, na hapo katika nyumba zetu, katika miimo ya nyumba zetu, jina lako likaangaze.
Amen.
Sheria yako ikawe ndiyo kiongozi cha nyumba zetu, sio sheria zetu za kijamii, sio sheria zetu za kiukoo, bali neno lako likawe ndiyo kiongozi wa nyumba zetu.
Amen.
Baba, tuende sasa tukawafundishe watoto wetu kukutii. Naam, wakajifunze ya kwamba yupo Mungu ambaye anategemeza maisha yao.
Amen.
Hata katika elimu walizo nazo, maisha mazuri walio nayo, twende Baba tukawafundishe ya kwamba pasipo wewe wao hawawezi. Na kwa sababu hiyo lete neema yako tena katika nyumba zetu. Neema yako inapoendelea kufunika nyumba zetu, hata utukufu wako ukaangaze kwa watoto wetu.
Amen.
Kwa wajukuu zetu wakatambue alikuwepo babu yetu aliyekuwa na mcha Mungu, na hata kwa watoto wetu wakatambue yupo baba yetu anayemcha Mungu. Na kwa namna hiyo basi ikawe ni urithi wa pekee kwa nyumba zetu, na siku moja unaporejea Mwokozi, urithi wa uzima wa milele tukaupokee sisi pamoja na wajukuu zetu.
Amina.
Neema yako na upendo wa Mungu Baba ukatufunike sote tangu sasa na hata milele, twaomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Amina. Amina.